Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia bwana ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Naira wa Jua Kali kuweza kufunguka bwana mapito ya mateso, manyanyaso, vipigo ambavyo alipitia kipindi yupo na mimba. So siku ya jana ameweza kujifungua, lakini kwa bahati mbaya mtoto aliweza kupoteza maisha. Kwa hiyo kutokana na vipigo ambavyo alikuwa anapitia, so ikapelekea hiyo hali kutokea. Ndio maana sasa jana hiyo hiyo akaweza kuposti picha mbalimbali ambazo zinaonyesha vipigo, manyanyaso aliyokuwa anapitia. Lakini vile vile akashusha bonge la ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kuhusiana na manyanyaso hayo. Anasema kuna kipindi alikuwa na mimba ya miezi 8. Alipigwa kipigo cha mbwa koko. Ndo hizo video hapo unazoziona hapo, ni alikuwa na hizo picha hapo. Hapo alikuwa na mimba ya miezi 8. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba ni kiasi gani jamaa ambavyo alikuwa katili kweli kweli. Unapiga mtu hivyo akiwa na mimba ya miezi 8 inakuwa ni hatari sana hiyo. Sasa wamefunguka watu wengi, by the way. Funguka Diva the Boss. Anasema kwamba yeye hilo alilifahamu toka mapema sana, lakini alikaa kimya akataka huyu mwanadada aongee mwenyewe. Lakini vile vile akafunguka Faidha Ali kwamba bwana using'ang'anie kwenye mahusiano kama hayo ya vipigo. Lakini vile vile amefunguka Esma Platnumz kwamba wanaume ambao wanakuwa kutokana na mapito ambayo wanaume wanakuwa wanawapitisha wanawake, basi ndo kitu ambacho kinawafanya wanawake wanakuwa na roho mbaya sana. Kwa maana yake hata Esma inavyoonekana ni kwamba kwa namna moja nyingine anawachukia wanaume kutokana na mapito ambayo huenda alishagawahi kupitishwa. Naona bwana. Sasa Mange Kimambi hapa naye ameona weke neno lake, ambapo ameposti hapo picha mbalimbali ambazo zinaonyesha sasa huyu mwanadada Naira akiwa amepigwa kweli kweli, alafu anakuja kusema kwamba du, yaliyomkuta Naira wa Jua Kali ambaye anaitwa Zailisa huko kwenye mitandao ya kijamii kwenye mahusiano yake. Anasema kwamba wanawake mtaamka lini jamani? Huyo ni Mange Kimambi anasema wanawake mtaamka lini jamani? Usiruhusu kumchekea mwanaume akikupiga hata kibao tu. Usiruhusu kumchekea mwanaume akikupiga hata kibao tu. Mwanaume anayekupiga kipigo cha namna hiyo na bado unambebea mimba kweli kweli, anakupiga mwanamume kipigo cha namna hiyo na bado unambebea mimba, unahisi ndo atabadilika? Unahisi ndo atakujali? Unahisi ndo atakupenda? Hata kama mapenzi ni upofu, wengine mtakuwa hamna macho kabisa. Du, sio kwa kipigo hicho aisee. Anasema pole sana mdogo wangu Zai, pole pia kwa kumpoteza mtoto huyo. Kaka, chukuliwe hatua za kisheria aisee, maana huu ni unyanyasaji na wala, kwamba maana huu ni unyama na sio upigaji. Yakaja akasema pole sana kwake jamani, du, mambo ya kuvumilia yalishaga pitwa na wakati. Matendo kama haya mtu bado tuupo. Anasema kwamba angeweza hata kuua huyu mwanaume. Mwanaume katili sana huyu. Wanawake tuamke, tupinge uvumilivu, tupinge uvumilivu kwa kweli. Mambo kama haya yalishapitwa na wakati. Bora uishi bila mwanaume kuliko kuishi hivi. Kwa sababu kwamba mimi wangu alitaka kunizoea, nilimtandika mgongo wa panga mpaka leo akiniona anahama njia, yeye na mama wake. Mwingine akaja akasema pole sana my dear, hope umejifunza kitu sasa, na hospitali walivyokushona limshono wa mwana ukome. Akaja akasema kwamba kwa kweli tuamke wanawake, wanaume wakisema hatutaki, kwamba wanawake kwamba tuamke wanawake, mwanaume akisema akutaki usilazimishe akutake. Anasema kwamba ufanye mara ufanye madawa akukomoe upande wa pili ili awe wako. Anasema kwamba kama hakutaki mwache walai.
Tena yupo anayekusubiria aje akutunze, na msiwe na haraka kukimbilia mahusiano. Take your time, mwambie Mungu utakayemtaka, taja vigezo vyake vyote na wala usione aibu. Anasema kwamba ukaja kumchiti kufuata pesa mkaja mkapigwa mfe, kwamba mkaja mkapigwa mfe shia yenu. Sijui ana maana gani, jaribu kumuelewa lakini ndio hivyo. Ujumbe ambao ameandika jamani, Naira ni mrefu kweli kweli. Pia ameweza yeye kusema kwamba Athumani asante sana. Anasema kwamba nilivumilia vingi walai. Guys, sorry kwa hizi picha, I can't hide anymore. Na nitafanya hivi na nafanya hivi labda nitakuwa na amani ya moyo wangu. Kozi kama kulia nimelia vya kutosha. Ochu sina maana ya kwamba wewe ni mbaya kupitiliza, hapana. Rahasha, kuna mema pia umenitendea kama binadamu. Lakini ubaya wako ni mkubwa kuliko mema yote yamefunikwa na ubaya wako. Kinachoniumiza zaidi ni mapito ulionipitisha wakati na ujauzito. Umenitesa bila kujali nina kiumbe chako tumboni. Ochu umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo la mimba nikiwa na tumbo la miezi 8 na hukujali kama mimi na hukujali, lakini vile vile mimi nikanyanyua miguu yangu siku ya tatu na kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mama tena. Nijishusha lakini haukujali. Haijalishi umenikosea ama nimekukosea. Ochu sitasahau nilivyoumwa na kupigia simu upokei. Mama yangu anakupigia simu upokei. Unatumia SMS naumwa, tunaomba utupatie kadi ya kliniki cause ipo nyumbani kwako. Unajibu umesafiri ili hali upo kwenu. Haikutosha, nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwenu niongee na wewe, ukagoma kunifungulia mlango. Anasema nimekaa nje na tumbo langu usiku, manyunyu ya mvua yananipiga kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku ndo natoka. Asante babu, umeweza yote 9 10. Hakuna siku nilokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 3 na saa 5, nimezidiwa chupu chupu. Nipate sijui kifafa sijui degedege. Anasema kwamba sielewi Arabi, lakini ukapata nguvu ya kuondoka na ukaniacha kwenye ile hali. Kuondoka sawa Ochu, ulishindwa hata kunipigia ama kumpigia yule niliyokuwa naye kumuuliza naendeleaje. Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri na kupigia simu toka saa 10 mpaka saa 3 asubuhi, lakini hupokei. Anasema tuseme ulilala, ulivyoamka ukuona missed call hata kushtuka. Anasema una roho ya namna gani wewe? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukukosea hata unilipe haya yote. Anasema mtoto amefariki ndo unajali kuhusu mimi, faraja yako mimi ni ya nini sasa? Anasema nimetosheka, asante na nimesha kusamehe. Fili dunia wali ahera, nimetoa nyongo yangu yote, niache niomboleze mwenyewe.